Hitaji. Anasema miili zetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Pia hekalu linahitaji kulindwa. Hata kutisha hii mwili ni hekalu. Kutesa hii mwili pia utakuwa unaua hekalu. Naelewa hapo? So tusitanganywe ya kwamba maombi ni mbaya. Maombi iko sawa. Angalia mwenzako mwambie kulanga kidogo kidogo, hata kama tumefunga, bora usipitishe sana. Pastor alisema tukule, alafu na usifanye hivi tena. Juu nimesema tukule kidogo kidogo. Sasa tunafunga siku 3, tutakula jioni. Nasema Pastor alisema tukule kidogo kidogo, kabla ifike jioni mandizi tatu. Mandazi. Kidogo kumaanisha hivi, kama unakulanga mara saba kwa siku unakula kama mara mbili. Si umefunga? Si ndio? Tena kama unakula mara ngapi kwa siku? Saba. Mwingine anakula mara ngapi? Sasa mara tano akula mara mbili amefunga. Amefast. Tusifanye hii injili msalaba Yesu Kristo kuwa kwamba tunabeba mzito sana kuliko Yesu mwenyewe. Alibeba already ile mzito. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huwezi jikomboa, tayari umekombolewa kwa damu yake. Nataka niweze kuomba ya kwamba yoyote uko mahali hapa na kuna giant ambayo imekuzuia kufanikiwa, ninaomba iangamizwe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Sasa naingia kwa maombi, naenda kutangaza kwa maisha yako, na ikiwa utaamini, kuna watu mahali hapa watatoka hapa na ushuhuda, watatoka hapa wakisema ya kwamba hakika nimemwona Mungu, kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinakuzuilia kinapoangamizwa, neema ya Bwana inashuka kwa maisha yako. Natangaza kila roho ambayo ilirushwa kwa maisha yako, kila roho ambayo shetani alipanda ndani yako, ninaamrusha siku ya leo, kama Elisha aliita moto kutoka mbinguni na ukashuka na ukachoma madhabahu na ukateketeza erababoshadaba, na declare siku ya leo moto wa Bwana ulioshuka wakati wa Elisha ukashuka siku ya leo, ukachunguze kwa maisha yako kila aina yote, kila giant aliyekuzuilia kufanikiwa, wacha akauke leo, wacha akamie leo, na kama Mungu anaishi na itendeke. Oh my God. Oh Jesus. Nataka ulete imani yako sasa. Nataka uachilie imani yako sasa, kwa sababu nadina magiant, nadina kila roho ambayo inasema ya kwamba huyu hawezi fanikiwa. Kuna maroho na pia huwa inadina kanisa, kuna maroho za maeneo, kuna maroho inasema ya kwamba kanisa haliwezi likainuka katika maeneo haya, lakini natangaza, Mungu aishie, Mungu wa Joshua, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu ambaye hazuiliwi, Mungu wa Isaka. Maandiko imesema Isaka akachimbua visima, kisima ya kwanza wakafunika, na ya pili wakafunika, na ya tatu, lakini Isaka akasema na hii ya saba hawataifunika. Rababoshadaba reketarabasaya, kuna kisima ambacho hawatazima, hata hii haitazimwa. Hiyo biashara ni kisima, hakitazimwa. Hiyo maisha, hiyo kile umeanzisha, hiyo marriage, raboshadaba reketerebosaya raboshadabakanda, natangaza ya kwamba walizoea kuzima visima ambavyo Isaka alikuwa anachimbua, lakini akasema ya saba itaita Rehoboth because nimeitangazia hiyo, haitazimwa, haitafunikwa. Wanaofunika vipawa za watu, kufunika kazi, kufunika marriage, siku ya leo tunatangaza, tumekataa, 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 hatutafunikwa. Tayari nimeanza kazi yangu. Baba alinituma kuwafungua waliofungwa, majiant wanao.
Giant hapa nakwambia, hii shida uko nayo, ulitoa kwa mama yako, ulitoa kwa baba yako, haiwezi kaondoka huyo giant siku ya leo. Kwani yeye ni nani? Yesu anatawala, ninamtumikia aliyepasua bahari, namtumikia aliyezikwa na akafufuka, alipiga kaburi na majeneza ikaondoka na akatokezea. Hasijalishi sijui ni wapi ambapo ulikuwa umewekwa, lakini zile nguvu ambazo zimemtoa mahali pale zinafanya kazi kwa ibada hii, zinafanya kazi kwa maisha yako. Oh, rababo, shababa. Biashara ambazo zilikuwa zimekufa, rise up, zikainuke sasa, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Waliokuwa wameachiliwa, kuna watu ambao nyota zao ni kubwa, lakini adui akasema alifunika ya brother yako, akafunika your mother, akafunika your father, na sasa na hapa kufunika yako, I declare, hapana. Sasa tumekataa, sasa tumekataa. Nyota yako itafunikwa, haitafunikwa. Isaka akasema ya kwamba kisima cha tatu, hii cha tatu kitaitwa Rehoboth, hiki hakitafunikwa. Wameninyang'anya ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne na ya sita, ya tano, hii ya saba haitafunikwa. Kuna watu mahali hapa walifunika maisha yenu village, wanangoja kufunika yako, haitafunikwa yako, yako haitafunikwa. Kuna maroho wanakurushia wewe, uko hivyo, wewe sio mbaya, ni roho ambayo imetupwa. Lakini tukubaliane leo, tuiangamize siku ya leo, tukubaliane katika imani, tuiangamize hiyo roho. Inapoondoka kwa maisha yako, utafikia kwa hatima yako. Hiyo ni giant. Giant yote ianguke. Any giant kwa maisha yako, ambia giant, hautabao mbele zao, ni wao watabao mbele zako. The Bible says in the book of Revelation verse 7, nitafungua mlango mbele zako na hakuna atakayefunga. Nani huyu ambaye anajiinua kuzimu kufunga milango ya baraka, kufunga milango ya vipawa, kufunga milango ya makanisa? Who are you? I silence kila roho yote ambayo imetumwa against with us in the name of Jesus. Na waliokuwa wamemezwa na hali zote, I prophesy kwa maisha yako, chochote ambacho kikumeza kikakutapika siku ya leo, kikutapike mahali ambapo unapaswa kukua, in the mighty name of Jesus. Biashara zote zikatapikwe, kazi nzuri zikaachiliwe sasa, ndoa zetu zikaachiliwe. Waliotabiri kifo chako, hiyo roho ya kutabiria uongo, hiyo kifo nimeiondoa. Utaishi kwa miaka nyingi. Kwa jina la Yesu. Sio wao walikuleta duniani wanaosema ya kwamba utaisha, utaisha. In the name of Jesus. Simama kwa miguu yako sasa, uanze kumwambia Bwana. Kuna watu mahali hapa napomalizia, kuna watu ambao nagusa maisha yao saizi, nagusa life yako saizi, nagusa life yako saizi. Kama kuna yote mahali hapa, kuna mtu alitabiri kuisha kwako, siuamini sauti hii. Nasema ya kwamba hautaisha, nasema ya kwamba hautaisha. Na kuinua katika maombi, naachilia roho ya maombi ndani yako, naachilia roho ya ushindi ndani yako. Kuna watu wanangoja uinue mikono useme ya kwamba nimelemewa. I'm not one of them. Siwezi nikainua mikono kwa mwanadamu, nitamwinulia Jehova.
The name of Jesus. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, chochote kinasimama mbele zangu kama kizuizi, naomba kiondolewe sasa, naomba kiondolewe, naomba kiondolewe, naomba kiondolewe, naomba kiondolewe, naomba kiondolewe kwa jina la Yesu. Inua nyumba yako kwa maombi, wacha kulalamikia shetani, ambia shetani hama. Inua watoto wako kwa maombi, inua kipawa chako kwa maombi. Inawezekana kwake pekee mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo, yeye anabadilisha, anabadilisha. Inua nyumba yako mbele za Bwana, mwambie Baba, hii nyumba ya kupatia. Mwambie Baba, watoto na kupatia utawale. Mwambie Baba, sina kazi, kuna giant, nikiachiliwa kazi na futwa. Kuanzia leo giant akaishe leo. Oh my God. Pokea neema kulinda nyota yako, pokea neema kulinda saa yako inapoanza kuangaza. Hawasikuje tena kuifunga sasa, iangaze kabisa, sasa iangaze kabisa, sasa ing'ae kabisa, sasa iangaze kabisa. Kuna watu mahali hapa munaanzishana kitu kinagongwa, kinaisha, kinagongwa, kinaisha. Unaletewa excuse nyingi sana, unaambiwa sababu ni hii, sababu ni hii, sababu ni hii. Unasarenda, unatulia, mambo yako inaharibika. Leo kabisa hiyo roho na achilia nguvu za Bwana katika maisha yako Baba, katika jina la Yesu, na kabisa kila roho yoyote ambayo imetumwa kufinyilia wapendwa, roho ya shida, kila giant, iwe ni madhabahu za familia ambazo zinawafunga siku ya leo, ninazibomoa, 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 ninazibomoa in the name of Jesus. Inua mikono yako juu, nataka utangaze mara saba, uitangaze ya kwamba mimi ni zaidi ya mshindi kwa imani mara saba, mpaka ingie katika roho, mpaka ifanyike ndani yako. Mimi ni zaidi ya mshindi. Tuanze mara ya kwanza, mimi ni zaidi ya mshindi. Ukiamini tena mara ya pili, mimi ni zaidi ya mshindi. Inua sauti yako mara ya saba. Inua sauti yako mara ya nne, mimi ni zaidi ya mshindi. Inua mara ya tano, mimi ni zaidi ya mshindi. Mara ya sita, mimi ni zaidi ya mshindi. Ya saba, ushout kwa imani. Mara ya saba, mimi ni zaidi ya mshindi. Oh my God. Siyo roho ianguke ndani yako ya ushindi. Siyo roho ya ushindi ianguke ndani yako. Sianguke ndani yako. Sianguke ndani yako. Sianguke ndani yako. Sianguke ndani yako. Katika jina la Yesu. Oh Lord. Oh Lord. Grace of God is here. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Nguvu za Mungu zinatembea mahali hapa. Zinatembea mahali hapa. Wale wote waliokuwa na magonjwa inaondoka. Inaondolewa na Bwana. Inaondolewa na Bwana. Inaondolewa na Yesu. Inaondolewa, inaondolewa, inaondolewa katika jina la Yesu. Oh my God. Kuna wengine ambao madhabahu zingine zinakufunga usiinuke. Inua mkono wako utangaze kwa imani. Leo lazima uachiliwe na chochote. Sijui kama unaamini. Sema Bwana Yesu, siku ya leo kila madhabahu ya ufalme wa giza kule nimezaliwa, wachawi wa area yetu Maisha yangu, wakafunga na masomo, wakafunga destiny, wakafunga biashara. Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, hizo madhabahu za kunizuilia kufanikiwa hapa Nairobi, hapa Kenya, hata kwa mataifa mengine, hiyo roho na hizo madhabahu siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninayabomoa, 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 ninayabomoa in the name of Jesus. Kuna watu Mungu anasema wanaachiliwa siku ya leo. Wengine kuna madhabahu majina yako iko. Kuna mtu kwa ibada huwa anasikia kushtuka shtuka, anaposhtuka mambo mabaya tokezea, ananisikiza penye ako. Na saa hizi natangaza, nataka tutume moto. Bible inasema ya kwamba in the book of Jeremiah 29, 23 verse 29, neno langu ni kama nyundo, ni kama upanga unaopasua miamba vipande. Nataka ya kwamba kwa imani utume moto kwa yule ameshika nyota yako mpaka awachilie, yule ameshika pesa yako mpaka aachilie, yule ameshika kazi yako mpaka aachilie. Unataka utangaze kumalizia, utangaze kwa imani na kuongoza sasa kutuma moto hata kwa nyumba ambayo unaishi, yale maroho ambayo ukiwa nje uko na amani, ukiwa kwa nyumba unakosa amani, utatuma moto mpaka huko, hayo maroho itachomeka, itaondoka leo in the name of Jesus. Mara ya kwanza utatangaza fire, na ya tatu utatangaza fire kama umeelekeza mkono katika mahali unatoka, ukitangaza kwamba hao wachawi wa eneo yote wanachomeka leo, na unarejesha chochote ambacho walikunyang'anya, because the Bible says in the book of, katika kitabu cha nasema kwamba Mungu atarejesha chochote kilichomezwa na nzige. Haleluya! Chochote ambacho kimemezwa na nzige, hata miaka yako, miaka ambayo uko nayo, unapaswa kuwa umebarikiwa, unapaswa kuwa umejenga kwako. Kuna miaka imepostiwa, chochote kimemalizwa, kimecheleweshwa. Kitabu cha Joel, Bible inasema atarejesha. Unapotangaza moto, walioshika wanaachilia. Kuna watu Monday wataitiwa kazi, kuna watu kesho wataenda kazi, kuna watu kesho wataitiwa pesa, kuna watu kesho biashara itainuka, kuna watu kesho after hii service wataitishwa vitu ambavyo wanauza, waambiwe leta nyingi. Kama unaamini, nataka niachilie neema juu yako, lakini kabla ya kuachilia, tunatudina huyo mchawi, tudina hiyo roho, tuitumie moto katika jina la Yesu. Inapoangamiza, inapoangamia, tutapenya. Baba, katika jina la Yesu tunainua mikono mbele zako, kila mmoja kwa mahali hapa, maisha yake hiyo roho imemzunguka. Baba, wachawi ambao wamefunga asifanikiwe, hata kama alipatia mtu pesa na akazipeleka kwa mganga, siku ya leo katika jina la Yesu tunajua ya kwamba Elisha aliitana moto ukatoka mbinguni na ukachoma na ukalamba ile mawe na ukalamba ile maji, na siku ya leo tunaitisha moto uangukie wale ambao wameshika baraka zetu, wameshika nyota zetu, wameshika biashara zetu, na siku ya leo tunawaitishia moto. Mara ya kwanza sema fire, ya pili fire, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, Umeachiliwa, umeachiliwa, umeachiliwa. Pokea amani kwako, pokea amani kwako, pokea amani kwako, pokea amani kwa maisha yako. Kuna vitu wavishikilia wewe mwenyewe, Roho Bwana kushikia siku ya leo. Oh my God, pokea amani kwako, pokea furaha ya Bwana, pokea kurejeshewa neema. Oh my Father, naona kuna watu ambao kutokea kwa ibada wanaenda kulipuka na neema. Kuna neema kubwa imeachiliwa. Yesu anaishi, Yesu anaishi, Yesu anatenda. Naona Yesu hapa akifanya kazi yake. Pokea hiyo neema juu yenu. Wale ambao hamuna amani, pokeeni amani. Peace. Nyumbani kwako, peace. Pokea peace, utulivu mzuri. Ile roho ilitumwa kwako ya ukosefu na ihamisha, sema hama, iambie hama, hama kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninatangaza, naingia kwa hiyo nyumba nikiwa na ushindi, nikiwa nimebarikiwa, ninakomandi hali zote kwa hiyo nyumba zilizokuwa zihame sasa, zihame sasa. Nakaribisha hali nzuri, nakaribisha baraka, nakaribisha amani, nakaribisha furaha, nakaribisha ushindi in the name of Jesus. Mungu ameachilia amani kwako. Mungu ameachilia amani kwako. Kuna watu after this service, wengine mtaitishwa vitu. Wafanya biashara mjiandae. Naona mtu akiitishwa vitu za pesa mingi, pesa zenye hana, lakini Mungu atengeneza njia, sababu hiyo mteja ni wako na ametumwa kwako. Narudia tena, naona mtu ambaye anaitishwa vitu na ni vitu nyingi zenye anauza, na ijapokuwa hana pesa kuziendea, Mungu atengeneza njia kupata hizo pesa, sababu hiyo mtu ametumwa kwako, ametumwa kwako kwa jina la Yesu. Kuna kushtuka inafanyika. Naona kuna kushtuka ingine ambapo atashtuka kwamba fulani kumeenda aje akabarikiwa hivyo, sababu tunajua hapaswi kuwa hapa. Tupokee hiyo ni yako, hiyo ni yako, hiyo ni unabii ambao unaachiliwa kwa maisha yako, yaani unainuliwa mpaka wanauliza ulipitia wapi. Pokea hiyo ni yako kwa jina la Yesu. Wale wanaamini na ianguke kwa maisha yako. Wengine kesho Monday, kuna kazi umetafuta sana, but tomorrow, tomorrow niko kwa madhabahu na Jehova amenituma Kasarani. Sikia, sikia hii, sikia hii, kesho, kesho Monday, kuna watu mahali hapa unaitiwa kazi. In the name of Jesus. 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 Kesho, kesho, kuna wengine wako hawajalipa mshahara zao. Tomorrow from now, tomorrow, kuna nguvu za kusababisha miracle. Kunazo nguvu za kusababisha zikuangukie sasa na ziende kwa yule ambaye anapaswa kupatie akazirelease. Ah. Ah. Oh Lord. Kasarani, Kasarani utakuwa mshuhuda. Kuna watu wanabarikiwa hapa. Kasarani utakuwa mshuhuda ya kwamba kuna samaki imetapika watu. Kasarani utakuwa mshuhuda. Kuna mtu ameinuliwa mahali hapa kwa jina la Yesu. Wengine kuna watu wanakuja confess kwako, Waliokufunga, waliokuongea vibaya, wanakuja kusema ya kwamba hakika tunaona ulikuwa na Mungu. Pokea hiyo kama ni yako. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Hey, kuna wengine wa ndoto mbaya. Kuna watu hapa hawaoti ndoto nzuri. Leo sijui kama unaamini mimi nasema, wacha nikuje hapa. Wale mmeota ndoto mbaya, in the spirit kuna nguvu za kubadilisha ndoto. Are you ready? Are you ready? Kama ilikuwa ndoto ya vitisho, ninaichange in the spiritual realm. Katika jina la Yesu Kristo, uliota ukinyongwa, kwa sasa imebadilishwa kwa kunyongwa, utanyongwa, utabarikiwa. Nimeiachilia kwako in the name of Jesus. Wale ambao wameota wakikula, natangaza ikuwe ni mkate wa Yesu. Nimebadilisha hiyo maagano yote ambao ulilishwa kwa ndoto, na nimekuhamisha huko, nimekuelekeza kwa hatima yako. Tuseme amen. Tuseme amen. Mnataka kubarikiwa? Mnaamini Mungu? Mnaamini Jehova? Mnataka kubarikiwa? Sijui kama mko tayari nyinyi. Mnataka kubarikiwa? Unataka Mungu akubariki? Unaamini ya kwamba nimetuma na Mungu? Haya, pokea hiyo. In the name of Jesus. Receive. Imeangukia mtu hiyo baraka, imeangukia mtu mahali hapa. Si kama ulikuwa tayari iko ndani yako saizi. Kama ulikuwa tayari iko ndani yako saizi. Kama ulikuwa tayari iko ndani yako saizi. Life yako imechange. In Jesus name. Baba, ni asante kwa siku ya leo. Na nena kibali chako. Nasikia Mungu akisema amewabariki. Oh, thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Shukuru Mungu kwa dakika moja. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Oh my God. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Kuna ujumbe Bwana anaachilia mahali hapa ya kwamba hata vipawa zingine zilikuwa zimezimwa na shetani zinaenda kuchipua kwa njia kubwa sana. My God, kuna neema ingine inaachiliwa ya majira haya. Oh, thank you Lord. Asante Yesu. Asante. Thank you Jesus kutuhurumia na kutubariki. Asante Yesu. Milango ya baraka imefunguliwa. Milango ya baraka imefunguliwa. Ninawatuma mwende mfanikiwe. Nairobi iwabariki. Oh my God. Nairobi iwabariki. Baba, kwa sababu ninakuamini, naamini umetenda. Nairobi inawabariki. Mtabarikiwa Nairobi, Kenya. Sijui nani ako tayari kula mpaka dola za nje ya Kenya. Receive in the name of Jesus. Sikukuwa na mtu nje ya Kenya, lakini wakati baba alikuja nilikula mpaka ya huko. Niko na hiyo neema kwa ajili ya kwako. Pokea hiyo neema in the name of Jesus. Hata uende Western Union utoe pesa kuanzia sasa. Mmeamini? Na nimemaliza. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Waweza mpatia Bwana makofi mazuri. Zaidi ya hapo, shout hallelujah. Shout hallelujah.